Naitwa Mariamu Ali, umaarufu wangu unaitwa Mama wa Vichosa, mkazi wa kwa Mpemba. Kuna matukio yanatokezea sana katika barabara yetu, katika mtaa wetu wa Mpemba. Kuna matukio yametokezea, kuna watu wanagongwa sana, lakini tukio lililokuwa kubwa sana limetuumiza jana. Kuna mzee wetu amegongwa na amefariki jana ile. Kwa hiyo kama wakazi, kila siku masuala haya tunazungumzia. Ukitizama katika mtaa wetu, barabara hii kubwa, kuna kanisa na kuna msikiti. Na siku zote tunaambia jamani, wakubwa tuwekeeni, wakati tunavuka sisi tunapata matatizo, lakini uongozi ulikuwa ufanye kazi. Lakini kwa tukio lilotokezea jana limetuumiza sana, na mpaka toka saa 1 tulivyosikia mzee wetu amefariki, tumesema leo tunafunga. Wa kwanza mimi nilibeba gogo, tulileta mpaka barabarani, kina mama kina baba watoto wote tukahamasika kuja barabarani, tumelala na tumefunga barabara kwa masaa 4 mpaka tukampata diwani amekuja, mwenyekiti wa serikali ya mtaa amekuja, wameona kila wametuambia, wakapigia ngazi ya juu wakaja, mpaka sasa hivi uamuzi wanaweka, na tuliweka mpaka turubai. Msiba ulitoka mtaani tukauleta barabarani, ili leo uchungu tulikuwa tunaona kwa nini serikali inatudharau. Natoka barabara inatengenezwa, tuliwaomba jamani, tunaomba mtuwekee, lakini wanasema kwamba haipo kwenye mpango wa kuwekea matuta. Ni kweli wananchi tunaumia, tunalipa kodi, barabara zetu zinatoka kwa sababu gani? Mnatoka kwa nguvu zetu sie. Kwa hiyo tunapotoa malalamiko yetu lazima nini mtusikilize. Hili ndio tukio lilotokea leo, barabara kwa Kivule maarufu kwa Mpemba. Kuna baba amefariki jana.
Jackson Makayo Chacha ni mjumbe wa shina namba 9 kwenye Zange hii. Eneo letu hili limekuwa na shida hasa kuanzia kwenye uongozi, kuanzia mwenyekiti wa tawi mpaka mwenyekiti wa serikali za mtaa mpaka kwa diwani na mbunge vile vile. Hao wote wamekuwa kwamba ni viongozi ambao ni wazembe kwenye eneo hili. Hili eneo tuna muda mrefu. Mwaka juzi kuna mtu amegongwa hapa, mzee amegongwa hapa, amefariki hapa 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 kwa Mpemba, eneo la tukio. Mwezi wa 11 tena mwaka huu mwaka uliokwisha, kijana mjukuu wangu amegongwa hapa. Lakini hakuna taratibu zozote zinazofuata. Bali tunapokuwa tunaambia viongozi wetu wanakuwa na mambo ya propaganda, kudanganya wananchi, tutaweka, tutafanya, tutafanya, subiri. Inaona mpaka inafikia sasa hivi wanapoona kwamba tumefika kipindi cha uchaguzi, ndio wanajitokeza kuwa kipaumbele sana, lakini hawana lolote wanaloweza kusaidia wananchi. Hapo akina mama wanateseka, watoto wadogo wanateseka. Ili uvushe hata mtoto kwenda shule, lazima utoke nyumbani, hata kama wewe ni mzee, uje uvushe mtoto, na magari yako spidi. Unaona? Kwa hiyo sisi eneo hili tumekuwa na viongozi ambao ni butu. Niseme mfano sema kwamba wilaya yetu ya Ukonga, kata yetu ya nani yetu ya Ukonga, kuanzia kwa mbunge. Kwa kweli hili eneo limekuwa kwamba ni bovu. Angalia hata miundombinu ya barabara. Barabara ni mbovu. Tokea tumewekewa kilami hiki, basi mbunge aliyeingia na yeye naye amekuwa ni mambo ya kudanganya wananchi wake. Kwa hiyo sisi tumeshachoka, na ndio maana tumefikia hatima hii baada ya kuona tukio hili limetokea. Huyu mzee wetu amegongwa jana, amefariki. Ndio maana tukachukua maamuzi kama wananchi wenye hasira kali, tukaja barabarani ili kwa serikali iweze kutusaidia sisi wananchi wa hali ya chini. Kwa mimi nilikuwa naomba serikali ya Mama Samia itusimamie kwa hili na isemee hawa watu viongozi hawa. Sasa hivi tunaingia kwenye mambo ya siasa, mambo ya kampeni. Kwa hiyo kampeni ndio zinaonekana kwamba ndio tunazifanyia sasa kampeni hapa kwenye masuala kama haya. Kwa sisi wananchi hatutaki, tunataka haki itendeke. Na kuanzia viongozi wetu wa chini, kuanzia mwenyekiti wa tawi mpaka kwa mbunge, niseme kwamba hao wote ni viongozi ambao ni wabovu, ambao Mwenyezi Mungu ametupa kwenye eneo hili. Miaka yote sisi eneo letu limekuwa ni la mwisho. Angalia hata barabara za mitaa, ukiwaambia diwani hakuna kitu nitaleta, ukimwambia huyu anasema nitaleta, mpaka zimeshakuwa ni makorongo tu, magari hayapiti. Tunaishi kwa shida. Kwa hiyo tunaomba taarifa hizi mnapozipata na hizi, na rais anapozisikia au kiongozi yeyote, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, watusaidie, wasaidie eneo letu, raia wetu wasiumie. Kwa mimi nilikuwa naomba nifikie hapo, na naomba taarifa hizi kabisa napozisema, yeyote anayesoma gazeti, kama ni gazeti, kama ni kwenye ITV, mtuonyeshe, mrushe, msikie kwamba sisi ni raia tunalalamika. Watoto wataisha hapa, watu wazima wanakwisha, umri wetu mkubwa, wengine tumeshafikisha miaka 60. Sasa tunapata tunateseka hata kuvuka barabara.
Barabara hii hususan kuna viongozi wengi sana hapa. Kuna viongozi wa chama kama unavyoona Chama cha Mapinduzi, viongozi diwani wote wapo pamoja na wajumbe zake. Lakini kila siku barabara hii inakuwa na kero pamoja na juu ya udai ya matuta. Lakini kila tunapojitahidi kudai matuta, kimya. Barua tayari zimeshaandikwa, zimeshaenda kwa prosesi huko, lakini bado tunahitaji matuta, watu hawaweki. Sasa leo tumeshapata vifo zaidi ya watu watano.
Kwa ajili ya gari, mtu anagongwa hapa anakimbia. Viongozi wamekaa wana propaganda tu, tukipelekewa maneno wanabaki tu wana msingi zao. Sasa tumechoka na hizo kero, tumeamua kuandamana, tumeamua kuweka maturubai kama mnavyoona, magogo yale pale tumeweka kwa sababu tunahitaji matuta katika hii barabara. Na pili, tunahitaji barabara za viongozi wa mtaa watengeneze barabara za mitaa unavyoona hizi. Hizi zote ni kwa sababu za viongozi wa hapa. Kwa hiyo serikali tunaombeni mtengeneze mujibu na kuweka taratibu za hapa. Tumechoka. Na tunasema ukweli, wasipoweka tutaweka tena.
Sawa
Wasipoweka tutarudisha tena.
sawa. Sawa sawa.
Wasipoweka tutarudisha tena.
Basi sawa sawa.
Ramadhani Dugo ni mkazi wa mtaa wa Kwelezange, na vile vile mimi mwenyewe nilikuwa mjumbe wa shina katika mtaa huu. Barabara hii tangu ilipojengwa kuna matukio ya ajali mengi sana, mengi. Mimi mwenyewe mmoja wapo ninayepeleka wagonjwa hospitali. Unaona? Mimi mwenyewe mmoja wapo ninayepeleka wagonjwa hospitali akipata ajali. Lakini uongozi kila tukisema barabara mambo bado yanakuwa vile vile. Kwa hiyo leo tumeamua kuandamana. Jana mzee wetu kagongwa. Kagongwa hapa jana, amekufa. Hivi maiti yako Amana. Na kule tumeambiwa tupate maiti kwanza mpaka tumalize process za polisi.
Mimi mwandishi wa habari kwa majina naitwa Nyasika Gesama Mkena, diwani wa kata ya Kivule, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ni mkazi wa mtaa huu, eneo hili maarufu kwa Mpemba. Jana kuna ajali ilitokea, mzee mmoja amegongwa. Kile mimi nilikuwa sijapata taarifa hiyo, lakini huyo mzee aliyegongwa ni mtu wa sita kugongwa eneo hili. Nimeshaenda kwenye mamlaka zinazohusika na barabara TARURA, nikaomba kwamba tuwekee zebra, lakini tuwekee na tuta, lakini wakawa wanasema wanasubiri mwaka huu wa bajeti waweze kutuwekea. Sasa leo asubuhi nikiwa nimepeleka mgonjwa hospitali ya Kivule pale, nikapigiwa simu saa 1:30 kwamba toka saa 11:30 wananchi wameweka magogo, hakuna gari kupita. Nipigiwa na mwenyekiti wangu wa tawi hapa Mzee Gema, ikabidi nitoke kule nije huko. Nimekuja huko kweli nikakuta watu wameweka magogo, nikajaribu kuongea nao, nikamwambia hivi iko kwenye mpango, mwaka huu tunaweka matuta hapa mawili na zebra tunaweka, lakini na vibao vya spidi ambazo tunatakiwa tutembee maeneo haya. Kwa hiyo wananchi hawakutaka kunielewa. Ikabidi nirudi kwenye mamlaka, nikampigia Mheshimiwa DC, nikampigia manager wa dharura wilaya, lakini mshukuru kipekee Mheshimiwa DC alivyonisaidia, ameongeza nguvu kwenye mamlaka na tumeweka tuta la TARURA kwa sasa hivi kuelekea Jumatatu, ambao ndio mmeliona hapo la udongo, ili angalau hao wananchi wasio kaleta tena kurudisha magogo barabarani. Lakini walikuwa wameamua tena, wamerudisha msiba kutoka nyumbani wameleta barabarani hapa, kama unavyoona hilo turubai bila msibani wakawa wameleta wamefunga katikati ya barabara. Mimi niombe tu wananchi wao na subira, waamini kwamba viongozi wao tuko kwa ajili yao, lakini waendelee kuamini kwamba mamlaka zote ziko chini yao, wanawategemea kwamba wao ndio wananchi wao, watuamini. Pia Jumatatu tuna uhakika kwamba Mheshimiwa DC kama alivyoshauriana mimi, ameniambia ataagiza dharura watakuja kuweka tuta la lami lakini na vibao vya mwendokasi vinavyotakiwa.